Ukambani ni kwamba viongozi wa kisiasa kutoka Ukambani isipokuwa gavana wa Machakos Alfred Mutua sasa wanaonekana kuongea kwa lugha moja ya kisiasa, lengo kuu likiwa kutafutia mrengo wa Azimio One Kenya.
Naam, bila shaka na kumfungia naibu rais William Ruto kutoka eneo hilo. Viongozi hao kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, gavana wa Kitui Bi Charity Ngilu na gavana wa Makueni Bwana Kivutha Kibwana sasa wakikubaliana kuweka tofauti zao kando na kufanya kazi pamoja, lengo likiwa ni kumtafutia mgombea wa Azimio One Kenya Raila Odinga kura.
Hata hivyo, siasa za kieneo bado ni changamoto kuu kwa vinara hao wa Ukambani. Kennedy Muredi na taarifa hiyo.
Kurejea kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka katika muungano wa Azimio One Kenya kunaonekana kuongeza nguvu muungano huo, haswa azma yake ya kutoa uongozi katika uchaguzi wa Agosti 9. Hii ni katika hali ambayo wachanganuzi wa siasa wanashikilia kuwa ni muhali kupata mshindi wa urais katika duru ya kwanza ya uchaguzi ujao.
Sema inawezekana, Azimio.
Kwa mara ya kwanza tangu mtagusano wao wa kisiasa, Kalonzo Musyoka alimpeleka Raila kwa ziara ya Ukambani, mwanzo wao ukiwa kaunti, kielelezo kikiwa kuhakikisha kura za eneo hilo zimo kibindoni.
Jeshi fire!
Raila Odinga akichukua nafasi ya dereva kuwaunganisha Kalonzo, gavana wa Kitui Charity Ngilu na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, na kuwataka kuweka tofauti zao kando na kushirikiana kwa karibu.
With my brother here, mulisikia, ngojeni. Mulisikia vile nilikuwa namuomba tuingie Azimio. Nikamuomba, nikamuomba, akaniambia shut up. Mpaka sasa akaniambia
Rais William Ruto na kundi lake la Kenya Kwanza halitapenya katika eneo hilo. Sasa watatakiwa kuweka mikakati.
Sasa tuko pamoja zote, sasa ni kwenda mbele, mbele, mbele.
Baba, unajua msafara wa mamba haikosi bukenge, si ndio? Ulikuwa unatembea na viongozi kutoka hii eneo ya Ukambani, na kuna moja tunamuita hapa Kavaluku, si ndio?
Kati ya magavana wa Ukambani ni wa Machakos Alfred Mutua tu aliyehama muungano wa Azimio One Kenya na kujiunga na naibu rais William Ruto katika muungano wa Kenya Kwanza.
Kama mtu kama Mutua alisema Kalonzo alihama kwa Azimio peke yake. Nani mrongo? Ni Kalonzo ama ni Mutua?
tulikuwa na yule mwingine alikuwa anaitwa Mutua. Hatukuwa tunajua yeye anataka kukimbia apewe pesa. Shame on him. Shame on Mutua.
Baba, usiwe na wasiwasi. Huyo alikuwa dereva ya gari, akashuka akawacha makanga. Waheshimiwa wote wa Chap Chap wako hapa na wako na mrengo hao wanaita Chap Chap Azimio.
Wanasiasa hawa sasa wakiapa kupambana naye na wengine wanaonadi sera za Kenya Kwanza sawia na wagombeaji wote katika mrengo huo.
Kitu inaitwa chap chap. Musi pretend kwamba nyinyi mko kwa Azimio. Kiongozi wenu ameenda, ama sivyo? Wangapi wanasema Mutua aende akapotelea hiyo Kenya kwisha?
Lakini huku Kalonzo, Ngilu na Kivutha wakionyesha mapenzi yao mapya na kuapa kufanya kazi pamoja, jinamizi la siasa za kieneo bado linawakabako. Kalonzo amemtaka Nzioka Waita kuachana na azma yake ya ugavana Machakos kwa manufaa ya mgombeaji wake wa Wiper Wavinya Ndeti, swala ambalo nusra litibue mkutano wa Machakos, ikizingatiwa kuwa Waita anawania kwa tiketi ya chama cha Uzalendo chake Kivutha Kibwana.
Leo siku ni ya baba, si ndio?
Gavana wenu ni nani? Gavana wenu ni nani?
Wabinae waitae ve kindu kitialite na Suluhu ve kindu kitialite.
Ndugu Waita, huyu mama amesumbuka sana kuibiwa kura, ameibiwa sana kuibiwa kura. Ukitaka heshima yako utamuondokea.
Kennedy Mureithi, NTV.